Ni ex, wewe unanipatia pressure, mi ni block ex wangu. On the other hand, wewe hautaki kublock my ex. Then akaenda to an extent anaidanganya ni lecturer ameamkia kwenda class asubuhi. Ndio maana ananicall kusikia vile nimeamka. Ai, juu mimi nilimshika wa kwanza anze na kumalizana yake. The worst yake ni ati dem akisikia kona mimi anakata. Nikimwambia, "Babe, simu yako nimefungua napata I try to call you from Maureen." Ah, pigia Maureen. Maureen is my cousin. Ashaja hadi simu yangu inatumika kupigia Maureen.
So unaitwa nani, madam?
Susan.
Susan.
Yeah.
Unaitwa nani, bro?
Labin.
Huh?
Labin.
Love?
Labin. Labin.
Labin.
Geoffrey.
Geoffrey Labin.
Yes.
You made it for how long?
I'm about 1.5 month.
1.5 months. Hiyo ni mapenzi ama ni ubeshte?
Ni mapenzi.
Eh. Madam, hiyo ni ishakuwa mapenzi ama bado ni ubeshte ubeshte kwanza?
Hakuna ubeshte hapo, ni kudate.
Kudate.
Ah. Ubeshte ni ile ya 2 weeks yenye mnajuana.
Eh.
Ah.
So already mshatoka as a couple.
Yeah.
Nice one. So, hustle yako ya daily ni gani?
I'm a student.
Where?
Student hivyo plain.
Student hapa?
Kenya Coast.
Coast.
Yeah.
Bro, wewe ni wa?
Mi pia ni student Kenya Coast.
Is it the lady you want ama bado kuna vile unapiga piga mahesabu ukiwa umejishikilia kwake kwanza?
It's the lady I want.
The lady you want.
Yes.
So I want to give you 30 seconds to confess your love kwake, watu wa media wa kuangalia ukiongelesha your lady, sawa? So you just hold this mic, then face her kwa macho na umwambie vile unampenda.
Actually, mom, in reality, mapenzi ni true. Mi nakupenda. Nakupenda wangu yote. From the first day I met you, I loved you. Na nikaamua siwezi kukudisappoint. In whatever circumstances napitia, mi nakupenda. Na nakuaminia wanipenda. Ni ukweli, I love you from my heart. Ni reality that I love you.
Pia akwambie.
Love you Wavo. Mimi nakupenda and I appreciate having you through. Tuko na issues but jua tunakupenda from the bottom of my heart.
Amaliza. So kwa hii period yenye mmedate, ushaifika siku mkakosana tu kiasi kwamba ukataka kuambia huyu dem acha historia yetu ishe hapo? Acha tu nimekushikia.
Okay, kukosana kunakuwa na mistakes zina happen, lakini tunampenda kwa roho yangu, siwezi fikiria kitu kama hiyo kumwacha. So kuwa makosa huwafanyika, lakini sijafikiria kumwambia story ishe.
Hamjaifikia point yenye yani hata kama hukumwambia but deep down your heart you felt like telling this lady it's over?
Okay, nimeifikiria to an extent yenye naona solution, maybe I bring some elders wa solve, lakini sijaifikiria kusema it's over.
Alikosa nini?
Okay, hakukosa actually, ni mimi nilikosa. Alisanitize simu yangu akapata still I'm talking with ex, story kaa hizo, referring to babe, kitu kaa hiyo.
Sasa mkasolve aje hiyo issue?
Issue tukasolve, nikamwambia hii story reality, nilimwambia ukweli, nikamwambia fact, nikamwambia ukiangalia huu mrembo nilishakata story yake, hata yeye anajua nilishamwambia, though ni yeye bado ana jipush kwangu.
Anapush.
Yeah.
Mami, ushaikosana na huyu jamaa kwa roho yako tu ukajiambia hii story acha iishe, kwani iko nini? Mapenzi ukua na uisha, eh? Hata kina nani waliachana, kwa nini tusiachane? Ushaifikia hiyo point?
Eh.
Eh,
The boy actually alikuwa na ex. So huyo dem akicall namuuliza, this girl in particular nani wako? The boy akanidanganya it's the cousin. It's cousin mgani anakupigia simu saa 11 asubuhi?
Asubuhi.
So siku ya kwanza akaniambia ni cousin. Then the next day akanipea phone. Kuingia Facebook naona amemwita babe. Nikamuuliza the second day, why dem anakuita babe na ulisema ni cousin? He went again and said she's my cousin.
Kazi.
Ah, nikamuuliza mbona hapa anakuuliza how was your night nini? Akaenda ahead akasema alikuwa ex wake. Nikamuuliza kama ni ex, wewe unanipatia pressure, mi ni block ex wangu. On the other hand, wewe hautaki kublock my ex. Saa 6 you are on a call with her. 5 asubuhi. Rrrr.
Then akaenda to an extent anaidanganya ni lecturer ameamkia kwenda class asubuhi. Ndio maana ananicall kusikia vile nimeamka. Ai, who does that? A cousin? Hapana.
Mnaishi pamoja?
Not pamoja.
Eh.
Ile nye asubuhi umeamka, umeenda shule, umepatana na babe, unamza, "Babe, nisaidie simu yako nione. Uone kenye imefanyika usiku."
The entire night.
Eh. Sasa hapo ndo unapatana na heartbreak.
Sasa ulisolvaje hiyo kiwewe mwenyewe ukaona kabisa usharidhika?
Mi nilichoka actually, mtu anakuambia ni kazi na the point yenye anakuambia ukipenda ni uliza hata sister yangu. Ah, mi nikajua ni kazini yake, mi nikasema, ah, mapenzi nimeacha.
Umeacha.
Ukijaribu kumuuliza na hepa na hepa. Ukimpatia chance pia unaona ni uongo pia. Unajua umetoka kwa relationship umeingia kwa ingine. Ile mistake yenye ulichapwa nao huko ndio nimekuchapanisha sasa huku ya kwanza. Nachoka.
So did you solve that issue ama bado inawasumbua kidogo kidogo?
Kusolve, tulikaa chini tukasolve. He had to say the truth. Akasema atasema uongo ingine. Yeah.
Now, as the relationship it is right now, do you guys trust each other?
Trust siwezi mpea yote simply because nilikuwa nampea 100 but ameidimi into 50 juu hakuna vile utaidanganya dem ni nini wako. Ah, ah. VR amerudisha chini bana, hapana.
Okay. How often do you touch his phone tangu hizo vitu zihappen?
Actually phone yake huwa ananipea na mi najua settings za simu kumliko, so lazima kila siku akiniachia simu si nadhani nitaenda WhatsApp peke yake, kumbe kuna tu vitu zenye yeye ajui, lazima nitaingilia ndani kama gallery, messages, Messenger. Obviously ukifungua data kuna tu ile message pop ita pop in kimakosa, si kama WhatsApp. Ah.
Yeah, bro. Percent iko 50. Do something. Do something, yani saa hizi uongezea at least ifike 80. Trust yako irudishwe bro. Eh? Mwambie kitu bro. Acha tu nimekushikia.
So actually mama,
Unaweza songa tu karibu muongeleshe.
mi nakupenda, niliadmit myself ati nimekosa, hata nikakuambia nimekukosea na nikakwambia all the relationships zenye nilikuwa nazo aside, actually in the end it's you and it's you alone, eh? I'm ready. Nikakwambia actually mimi nimetoka na marketing myself and I want to settle with you, and it is a true. Nilikuambia na nikakwambia kila kitu itakuwa sawa. You give me your love as usual from the first day, na me too as I'm giving you.
Muongezee kidogo.
Siwezi ongeza sahi. Mwanaume ni ule huwa sahau.
Eh. Sasa kama
Lakini as time goes, siwezi ongeza saizi. He has to learn from his mistakes, unaona? So tunampatia ultimatum. Unajua mwanaume huwa sahau. Ukikuwa naye ni wako, lakini akitoka pale nje ni wetu.
Shaenda.
Sasa ndio hiyo.
So what's the ultimatum yenye unampa saa hizi? Okay. Like unataka afanye aje ndio at least ako ka trust karudi?
Trust ilikuwa ni both of us were to block our exes. Of which alikuja akanipea pressure, mbona ex anakucall, block wako. Mimi nikamwambia acha nichukue time yangu kwanza ili nione vile na block. Huku kishafanya, akaniambia ashafanya zake. Kumbe yeye hajafanya nini?
Hajafanya
Haja block yake. So mimi nampea one month. Akichachisha, hakuna kitu.
Sasa bro, hiyo ndio nini? Hiyo tu ndio save your part yako. That is what can save your relationship ama hii. Unaona? So what will happen if right now you find that this guy apart from ex ako tena na dem mwingine?
Sitashtuka juu nishafanyiwa ya kwanza, so itakuwa tu kuongeza another case tena.
Another case.
Unaona, hiyo siwezi stuka, nilishaona ya kwanza. Maybe sasa itakuwa kama news mpya tena ingine.
Bro, what will happen ukifind out huyu dem bado anatoka na ex wake vile tu alikuwa kitambo?
Okay, unajua hii game itabidi ni muunderstand. Juu for the first time yeye alinipata na akani understand. So itabidi nimemuunderstand, nimpe chance. Na juu nampenda ya haki, sita jump into conclusion. Yeah.
Sawa sawa, so kenye tutafanya tulimanage kupata simu ya dem peke yake. I hope utaenda kutusanitizia simu yake. Sawa, tufungulie. Tuangalie mbio mbio kabla hii time iende. Saa 10 kuna basi ya kwenda Nairobi.
So tulikuwa tume okay, kuna huyu, hii jina unaweza isoma aje?
Kager Boisha.
Anatoka wapi?
Anatoka Mombasa actually.
Ni nani?
He's an ex.
Your ex.
Yeah.
Kwanza sasa si wewe ndio, si yeye ndiye amekupigia. Ni yeye ndiye amempigia one hour ago. One hour ago saa hii ni kama saa 9 na dakika 5 hapo wamekuwa wakitafutana. Na tuko wapi? Hapa inaitwaje?
Hapa ni Nyali Bridge.
Nyali Bridge. Mombasa si hapo chini town. Ama bado tu tuko Mombasa, si ndio?
Yeah.
Mlikuwa mnatafutana mkidu.
Okay, alikuwa anataka niende lunch kwake, which nilikuwa nimemwambia. There is a phone call, a missed call ya ex, nikamwambia anipardon kama anaweza shika. Nilikuuliza.
Aliniuliza hapo, aliniuliza.
Sasa kulingana na nyinyi. Okay, did you allow her to go for that nini lunch?
Okay, actually hakuniambia the reason, lakini aliniambia there is a call, will you allow me receive the call? Na nikamwambia nimekuwa lao, na since tulikuwa na our business pia tulikuwa na lunch, tukamaliza kukula, akameka call tukiwa na yeye.
Sawa, Silas
The friend, the best friend.
wake.
Eh,
Kuna Steve
the friend.
bado ni yeye.
Eh.
Silas, alafu kuna hizi namba zenye hazina majina.
Kuna moja ni ya mamake, moja ni ya demu tumetoka kukula, that's mama.
Alafu kuna mtu anaitwa Steve umesema? Kuna mtu anaitwa Gerald.
Ex.
Ex. How many exes do you have?
Yeah. One.
Gerald bado ni yule wa kwanza?
Yeah, hiyo namba yake ya Airtel. Ile ya Kager Boicha ni namba yake ya Safaricom.
Hey. Acha tuone huyu Gerald mnaongeanga saa ngapi? 8 p.m. usiku waliongea tena. Ama si mimi ndio nimeandika hapa, si ni 8 p.m. usiku? Ex tu unampigia saa 2 usiku ni aje akilala tu poa, si ndio?
Actually, hii Gerald ndiye ndo alimake the call akaniambia he made it by mistake.
Nani alimake mistake ya kucall?
Wewe ndio si wewe ndio ulipiga hii call.
Okay, ni mimi ndio nilicall hii mimi ndio nilimake hii call mistakenly.
Huh?
Nikamwambia mimi ndio nimedial that call.
Okay, hii ya 0 0 minutes najua, hiyo naijua, hiyo ni 21st eh?
Okay, what happened?
That's actually yesterday. But June 18 hawa watu waliongea saa 2, 1 minute 20 seconds. Ama ni wewe tena uliongea?
Hii June 18.
Eh, wewe ndio uliongea naye. So unaona 8:16 p.m. 1 minute 20 seconds.
Hiyo hapana.
Yeah. So you demand an answer to that, si ndio?
Hiyo sio hapana answer to that.
Eh.
Anielezee ni nini ilikuwa hapo. Sasa hapo angenielezea niambie ni nini walikuwa wanasema hiyo wakati.
Eh.
Alicall kuitisha meetup na mimi nikakataa.
Si wewe ndio si yeye ndiye alicall. I swear this one. Acha niende nionyeshe watu wa kamera. We, hii green inaonyeshanga mtu amepiga ama amepigiwa.
Hiyo.
Hiyo green.
Hebu angalia iliongea how many seconds?
1 minute 20 seconds. Yeye ndiye ame
Hiyo alipiga wakaongea 1 minute 20 seconds.
Eh. Unataka kunidanganya. Wewe ndio ulimpigia mkaongea 1 minute. These guys met. I have the feeling that they met. Si mbali. 21st ilikuwa jana, 20th juzi, 19th ikawa ni Tuesday, Monday, Sunday ilikuwa weekend. Ulikuwa wapi weekend?
Okay, Kenya naweza sema kumeet hawajameet. Juu actually nimekuwa with the lady.
Sunday.
The whole of weekend nimekuwa nikimkeep busy with her. Saa zote iwe night iwe mchana, sijamtetea, ni reality.
Unamtetea? Eh, ni reality.
Nimekuwa na yeye.
So isa 2 na 16 wewe ndio ulikuwa hapo pia akimekia call.
So hii saa 2 na 16, hii time I think ilikuwa ni jana ama ni leo?
This on Sunday 8 p.m.
On Sunday.
Ama 18th ni lini mama?
On Sunday ni
18th ni Sunday. Eh.
Yeah, on Sunday nilikuwa na yeye.
Eh.
Nilikuwa na yeye on Sunday.
Aya, wewe jitetee tu.
Sijajitetea hapo.
Siku kitakuramba city 22nd saa 8. Hii ni saa 8 p.m. Saa 8 and then mwenyewe akacall tena.
Sasa hapo yeye mwenyewe atajitetea, atajibu hiyo, mimi sielewi hiyo.
Are you still meeting your ex?
Never. Sijammeet bado.
But you still communicating, unajua?
Communicating in that, alicall akaniambia, "Mambo Suzy, unaweza kuja lunch VOK?" Nikamwambia, "Hapana. Niko busy na classes." So which ulikuwa?
Nimekuwa hapo, nimekuwa, lakini sikujua ni lunch anamuitia, sikujua anamuita. Mi kenye nimesikia akimwambia sahii narudi class, wacha nione nikitoka class.
Sasa wewe kama wewe ni mwanaume tu uko sawa kabisa, vizuri kabisa. Alafu ambia dem nataka ukuje lunch. Is it lunch ndio unamuitiaga?
Hakuna hapo, hakuna lunch, sio lunch. So hapo siwezi sema ni lunch alikuwa anaitwa, si lunch.
Could be lunch. Mimi nipate namba yako leo nakwambia Suzy nataka tukuje lunch. Like wewe kwa mind yako ukikuja hiyo lunch, what else do you have in mind?
Obviously kuna vitu zingine, but the boy called na akaniuliza, akaniambia there's some things we need to talk about, kujia lunch. Na ningeambia boy hivyo angekubali obvious. Na singeenda pia behind his back. So nikachorea vitu zingine, hakuna vile ningemwambia. Ah.
So whose crime is that? Makosa yake ni makosa yako ama ni makosa ya ex? Like if you are done, we are done. Kama mimi na wewe yetu imeisha, we call it in the past, si ndio? Tume move on, tuko kwa new relationship. Call zako zinanisaidia nini?
Actually hakuna hapo kusemeana ukweli, ex ukiacha ex ni ex umewacha, you are done, eh?
Unaona?
Eh.
Aya, so your girl is still talking to your ex. So don't call this one a relationship. Umewambia hii ni ubeshte, bestie bestie. Mimi siwadanganyi.
Hivyo.
Okay, how can you justify this?
I can just fit it because tulipeana ultimatum tukasema kila mtu anafaa ku block the ex. Then the day yenye nafaa ku block nampata na hiyo siku tuko kwa bed na yeye ana ex amemcall, anapiga naye story, alikuwa kando. Nikimuuliza kazi, utafeel aje? Utablock wako hata kama ni wewe?
So, yani in short, nyinyi watu hamjaamua kwa
Okay, ni hivi, wacha tusiseme ati hatujaamua. Hii kitu tumeamua. Venye alikuwa hadi leo nikiwa shule sija concentrate. I don't want to lie. Na nikachukua simu yangu before simu yangu ende off. Nikamaliza kila kitu. Na rafiki yake alikuwa ame witness hiyo. Nikimaliza kila kitu. Iwe ni WhatsApp, iwe ni FB, iwe ni calls, nika end up the story. So yeye hakujua, nilipanga kumpea simu yangu na lines zangu zote zikiwa on, aende acharge juu anajua kila kitu. Alafu akae na hiyo simu, hata kama ni poa akae nayo the whole of weekend.
Wapi simu yako?
Simu yangu iko na best yake.
Director, chukua hiyo simu ya huyo.
Simu yangu iko na best. Simu yangu yeye ndiye ameshinda.
Ah, wewe chukua.
Yeye ndiye ameshinda akiwa na hiyo simu.
Acha tu tukusaidie. Lete lete. Acha tu tukusaidie. You know, ni kusema na kutenda. Sisi bado tuko Jubilee. Eh? So simu yako imezima.
Imezima.
So this phone you have a right ya kwenda kuicharge na ufanye kile unataka kufanya nayo. Sawa?
Eh.
Cause kenye mimi naona hapa, shika hii. Kenye mimi naona hapa, umesema unaitwa Geoffrey.
Naitwa Jeffrey.
Geoffrey hataki kukulose. Unaona? Wewe hutaki kulose ex. Unaona? Juu if you don't block your ex, she'll still talk to her ex. Ukweli uongo?
Kweli?
So there's no relationship right now as we talk, there's no relationship. Because kama wewe ex wako kama alikuwa survival tactic yako and you don't want to lose her because she's your survival tactic, yeye pia hatataka kulose huyo jamaa because they still plan for meetups.
But unaona actually, let us talk on a reality. Hata akiwa ananimekia makosa ati mimi naongea na ex. Hakuna kitu niliambia ex. In fact niliambia ex point blank. Niko na bibi wangu, niko kwa sleepover.
Na mbona alikuwa na call 5?
Na then
Mbona ex alienda ahead ku call 5?
akicall hiyo call nikimwambia anakata. Juu sikuwa nataka story zake. But actually juu niliona naenda kulose Suzy, of which mimi nampenda, na sikutaka hiyo. Ikabidi nifanye nini? Nimalize story. To an extent nikaamua kupigia mzae.
So history yenu acha nitengeneze. Director, msaidie simu yako. Again. Kwa namba ex wako.
Sasa nina namba yake.
Ah, acha tuanze na ya huyu.
1
Ah, tuweke ya huyu. Tuanze na ya Boicha. No, ama tuanze na yake.
Anza na yake, mimi yangu achana nayo kwanza.
Ah.
7.
Sawa sawa. Hiyo.
Si unaona?
Hiyo ndio namba?
Sio hiyo namba.
Sio hiyo namba.
So ikuwe ni hivyo.
No. Okay. My work as an intermediary here is to make sure.
Okay.
Yeah.
Mimi hiyo namba ni venye itakuwa kwa akili yangu, eh?
Yeah. Yeah.
Since nilimalizana na yeye to me.
Yeah.
Actually hata ni yeye huwa unicall. But
So there's this thing yenye mnaweza fanya pia alternative. If we call your boy chama anaitwa nani? You also go call her ex.
Hapana, hata kubali. Hii kitu ni 50-50. Ana call wake, ana resolve.
Yeah.
I call mine. Juu yake na si moja.
Yeah.
Yake kwanza ni messenger, si one.
Yeah.
So ile anze patiki yake juu mimi nilimshika wa kwanza, anze na kumalizana yake. The worst yake ni ati dem akisikia kona mimi anakata. Nikimwambia babe, simu yako nimefungua, na but I tried to call you from Maureen. Ah, pigia Maureen. Maureen is my cousin. Ashaja hadi simu yangu inatumika kupigia Maureen. So ni tukae chini, tengeneza kwako, tengeneze kwangu, we come back together. Juu ya hapa naona nikitokwa.
Yeah.
Okay, unaona hii kitu yenye iko, hakuna kutokwa, anaona kutokwa.
Yeah. Yeah.
Mimi nimekwambia reality.
Yeah.
There is a lady best yake tunatembeanga nao kila mahali.
Yeah.
In fact, yeye ndiye ananisaidia most of the time to solve the cases. Mimi nilikaa chini na nikamaliza story, eh? Na nikasema si nilimaliza story.
Yeah.
Na nikamwambia tusemane ukweli, unafikiri boy child can introduce you kwa wazazi wake kama hakupendi? For what purpose? Really? Yes, make.
Yeah.
Mimi nilikaa chini nikaona nimeshindwa kusolve. Sikuita mabeste zangu. The next thing I made a call to the parent. Ndio to solve. Yeah. Na alikuwa na nikaambia madhe kenye naleta shida. Reality nikakubali mistake yangu nikasema.
Sema yote. Mbona hukumwambia demo yaleta kesi uliniambia ni kuzo? Why? Ulificha hiyo ukasema demo yaleta shida was my ex. Mbona ukusema nilimdanganya ni cousin? Na si mmoja unamwita babe. Alafu on the other hand you want me to cut off my ex. Wawili eh.
So nikuulize wewe waonaje hii situation? Juu mimi mwenyewe nime cut off the story, nikaamua kubaki na wewe, eh? Nikakwambia it is you and you alone. Wewe unaonaje sasa?
Story ilikuwa ni tuko tunakaa chini, everybody anachukua credit, tuna break up. Tukisikia yenye hakuna malalamishi yenye kitu, hakuna meet up. Ati story na ex.
Hakuna mita.
It's a phone call.
So hiyo tu ndio unataka?
Yeah.
It's okay. I'm going to do that before nilale. Hiyo lazima nifanye.
So that means kutoka hapa mnaenda pamoja.
Tunaenda pamoja, lazima nifanye.
So huyo ni ex wake peke yake. Acha tuone labda kuna mwingine. Hii simu ni mpya. Sitaki kuona. Nani alituma hii?
Hii sikutuma. Hii message nilikuwa tumekaa na yeye, actually hakuwa ananiongelesha leo. So nikamwambia hebu nisaidie phone yako. Then I try to write her this. Kama anaweza kunisikiza through writing, akuje to solve. Juu tukiongea ndio tunaweza solve issue. Yeah.
Sawa. Unasoma M-Pesa message. Bahani?
Baha ni demu.
Ah, inaweza kuwa ni Bahati. Kitu ya mwisho ndio search hapo. Sawa. Hapo tumemaliza, si ndio? WhatsApp ulisema una na. Oh.
Ni mpya.
WhatsApp actually amedownload leo.
Leo.
Hakuwa anataka kudownload WhatsApp, it's me mwenye nimemforce afanye.
So email yenye umeweka hapa ni yako. So you have some data. Una data kidogo? Sawa sawa. Huyu ni wewe?
Hapana, huyu sio mimi.
Nani?
Au ni classmate sana mjua?
Mjui huyu jamaa?
Anamjua lakini sio mimi.
Ah. Sawa. Huyu beshte yake.
Ah, huyo ni yule.
Hapa ni kwako?
Hapa ni kwa huo best yake.
Ah. Sasa fanya hivyo, kumbe ni kwa wenyewe. Sasa nataka waangalie hizi picha zenye ziko hapa zote, waangalie mtu mwenye unaona ni umjui. Silas ni beshte yako, chukua simu yake.
Hello.
Weke sauti.
Niko lights. Niko lights.
Kora tim nalo.
Eh?
Atim nalo.
We uko wapi?
Si ndio nimemaliza lesson, niko hapa shuleni.
Si we ukuje lights juu niko na Suzi huko.
Eh, hiyo ni kunoma bana.
Ni poa basi, nikirudi nakuambia.
Sawa.
Haya.
So kufikia hapo saa hizi tumewasaidia at least relationship yenu irudi at a certain point, ama bado mko mbaya vile mlikuwa?
Acha kujibu kwanza.
On my hand imenisaidia simply because atafanya vile at least the third party ameingia, at least boy child au girl child angemwambia ngaona madem tunapenda ku at least vile boy child ameingia, at least ata nini, ata keep in mind vile umemweleza.
Anafaa kufanya, si ndio?
Eh.
Bro, unaona imekusaidia ama bado iko kuna kitu bado una feel ni mzito kwa heart?
Actually hakuna kitu nzito kwa heart. You said this thing inaenda kuangaliwa, si ndio? Na watu wana watch. Nampenda, anaweza fanya nini watu waone na ananipenda?
Hawa, shika sasa. Mimi najiendea kabisa, shika mic. Fanya kitu yenye inaonyesha.
Uwe loving. Tuko na ups and downs na unajua si kila kitu huenda sawa. We might stumble, we might fall, but wewe jua mimi nakupenda from the bottom of my heart. Things will happen, watu watakuja katikati, but mimi utakuwa hapa. Wewe jua tunakupenda in whatever you do, in whatever we go through. Just know mimi nakupenda.
So unajua nini mama? Sitaki tufichane. Mi nakupenda reality. I love you. And that's why niliamua niachane na my ex wangu wote. Juu nakupenda. Hata ukiniacha siwezi jua penye naweza enda. Si ati nasema niko desperate. Siko desperate, but I've got my own principles. That's why I seduced you. Lakini tuheshimiane. Wachane na maneno ya ex. Hiyo ndio itaharibu relationship yetu. Alafu uongo, mi nimewacha uongo. Nakupenda. Ni sawa. Alafu naogopa stress. Wakati wote ukijam na mimi actually inipendezi. Ni sawa. Poa. Nataka nikuhug. Hmm?
Ah, ah.
So wakata, unakata nini tena na unanipenda?
Ah.
Unakata na unanipenda? Wow.
So thank you guys for participating in this show. This video will be airing kama si kesho ni Saturday saa 4 asubuhi. So our channel is called Official Flexis. Utapata hii show hapo. Alafu mkipata firstborn mjue anawatch video. So huyo firstborn asikuja kulia siku moja ati dad aliacha mom. Nasikia mami? Hii mambo kama ushaachana na ex, kenye alikufanyia hakuna vile ataacha kukufanyia tena. Unaona?
Huyo ex wako mwenye unajaribu sasa anajaribu kupata attention yako, lazima kuna mtu mwenye pia ako anajaribu tena kumweka hiyo space yenye ulikuwa, sawa. So thank you guys for watching this video. Make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. We're always doing it savage, you can do it professionally then.